Leo asubuhi na tayari kimekwisha kuanza tangu ilipotimu 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo ulikuwa ukitazama marudio ya taarifa ya habari kutoka hapa Mlimani TV. Baadaye ukawa naye Alisha Evans katika wasaa wasemavyo magazeti, ambapo amekujuza kwa uchache kati ya mengi yaliyoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo. Sasa ni Jahara sehemu ya kwanza na niko hapa kujuza. Mimi naitwa Joel Mwamuzi na niko na wawakilishi kutoka TAI Tanzania. Tuko nao hapa na tunazungumzia mradi wa JALI hapo Tanzania. Wako hapa tayari. Niko naye Asimwe Rutageruka, yeye ni manager, ni project manager hapo TAI, lakini pia niko naye Roda Mlina, yeye ni meneja mawasiliano hapo TAI. Tayari tumekwisha kufikiwa nao hapa na tayari kabisa kwa mazungumzo kwa siku hii ya leo. Karibuni sana.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Karibuni hapa Mlimani kwetu, na kwa kuanza pengine tuanze kwa kujua nyie mnatoka TAI. Nini hasa TAI ni taasisi gani kwa tafsiri pengine ikiwa ndo mtu wa kwanza anasikia neno TAI? TAI ni nini?
TAI ni taasisi ambayo sio ya serikali, ambayo inaongozwa na vijana kwa ajili ya vijana. Mtazamo wa TAI ni kuweza kujenga jamii ya vijana ambao wanadhubutu kuleta mabadiliko katika jamii, haswa katika masuala ya uongozi ambao tunaweza sema youth leadership, na masuala mengine kama haswa matatizo ya hedhi. Kuna pia TAI tunajitahidi ili vijana wote tuwawezeshe waweze kupata ile experience, kujitayarisha kuingia makazini au wakikosa ajira waweze kujiajiri. Ndo lengo la TAI.
Kwa maana nyingine tuseme TAI ni taasisi ambayo inahamasisha hasa, si ndio?
Ndio.
Tukizungumzia hasa mradi wa JALI ambao leo ndo tunazungumzia. Tukizungumzia mradi huu wa JALI tunalenga nini hasa? Asimwe.
Mradi wa JALI tunalenga kuelimisha wanafunzi wa kidato cha kwanza hasa wote wavulana na wasichana kuhusu afya ya uzazi. Kwa hiyo kwa nini kidato cha kwanza? Kwa sababu ndio muda wa kupevuka kwa wasichana na wavulana kubalehe. Wasichana wakiwa wanaanza kupevuka, kuna ile hali ya aibu ya kuvaa, kununua pedi hivyo. Kwa hiyo tunataka wote wavulana na wasichana waweze kupata ule uhuru, yaani ili wavulana waone kwamba hiki ni kitu cha kawaida kinatokea kila mwezi kwa msichana, na mtoto wa kike pia aweze kuwa na uhuru wa katika hiyo hali ya nani kupata kwenye siku zake. Na pia tunafundisha pia nani afya ya uzazi ili waweze kujikinga, maana kuna tatizo la kuwa na mimba wakati wakiwa bado na umri mdogo, ili waweze kujikinga na hiyo kupata mimba, na pia waweze kufahamu jinsi ya kuwa katika hali ya usafi wakiwa kwenye siku zao.
Tukisalia hapo kwako Asimwe, swala la kupevuka limekuwepo tangu miaka na miaka, linafahamika.
Ndio.
Kwa nini tena kuhamasisha ama kuelimisha juu ya swala hilo? Nini hasa tatizo ambalo pengine TAI imeliona mpaka kufikia kufikiri kutengeneza mradi huo wa JALI?
Okay, tumeona mpaka sasa bado asilimia 58 ya watoto wa kike huwa wanakosa kwenda madarasani kwa vile wapo kwenye siku zao. Kwa hiyo tukasema ni vyema sisi vijana hatuwezi kusubiri tu serikali au watu wazima waanze kubadilisha huu muonekano. Kwa hiyo tukaona sisi vijana tuanze kubadilisha hii katika jamii ili kila mtoto wa kike aweze kuhudhuria darasani.
Roda, tukisalia hapo hapo kwenye uelimishaji hasa katika upevukaji wa hasa watoto wa kike, kwenda wanaona aibu, hasa elimu hii pengine imemlenga nani? Mtoto wa kike hasa, kwa sababu mtoto wa kike anatambua kwamba mimi nimepevuka na hii hali ni ya kwangu na lazima niwe nayo. Hasa elimu imelengwa kwa nani? Kwa mtoto wa kike au hata kwa wanaume pia?
Kwa mtazamo wa TAI na kwa jinsi ambavyo tumeendeleza project ya Jali, tunatoa elimu haswa kwa watoto wa kike, ila pamoja na tunaambatanisha na watoto wa kiume. Tunatoa hii elimu wakiwa kwa pamoja. Ni muhimu mtoto wa kiume aelewe hii hali ili naweze akampa support. Nitachukua fursa hii kueleza kidogo kuhusu project nyingine ya Harakati za Lucy ambayo inatoa support kwa Jali Project. Harakati za Lucy ni mradi ambao tumetumia teknolojia ili kuweza kueleza kuhusu huyu mtoto Lucy, mtoto wa kike anaitwa Lucy. Kila mwezi akiwa kwenye siku zake anapata shida, anaona aibu, mamake hayupo pale nyumbani na babake na kakake. Kakake anaenda shule kila siku. Mwalimu wake huko anaona mbona mtoro haingii darasani, ila kati ya siku 4 na 5 Lucy haingii darasani. Kwa tukijumlisha ndani ya mwaka ni siku 60. Huu mradi wa Harakati za Lucy utakuwa launched mwezi huu wa pili, ila tuna trailer ambayo baadaye tutaeleza watazamaji jinsi ya kuifuatilia. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa mtoto wa kike na wa kiume, kwa sababu huwezi ukamwezesha mtoto wa kike bila kumwezesha mtoto wa kiume. Maana ni jamii, ni jumuiya moja. Bila wewe sipo na bila mimi haupo.
Kwa nini hasa mtoto wa kiume analengwa hapo? Kwa sababu mtoto wa kike anajua na pia ni wajibu wake kuwa hivyo, na si vibaya wala si ajabu. Mtoto wa kiume anaingia wapi hapo? Anahusikaje hapo kwenye masuala ya kike? Kwa sababu ukiangalia hata mambo ya pengine tukigusa mambo ya mila na desturi za Kiafrika, pengine mtoto wa kiume kama mimi sipaswi kujua labda dada yangu labda yuko kwenye, hauoni kwamba pengine mnataka kuvunja sasa hizo, kwa sababu ukizungumzia asili lazima uzungumzie mila na desturi. Kwa nini mnataka kuhamasisha kwamba mtoto wa kiume naye ahusishwe ajue kwamba wakati huu sasa labda fulani yuko hivi na hivi? Kwa nini?
Cha muhimu nilivyosema ni kwamba mtoto wa kiume akielewa hizi siku zipo, inampa sapoti mtoto wa kike. Kwanza siku ile asione aibu, kwa sababu tungeweza kuwa katika dunia au ulimwengu wanawake tu, wala isingekuwa shida, ila hawa watoto wa kike wanao walimu wao wa kiume darasani. Mwalimu wa kiume anamwona huyu useme Lucy mtoro haji darasani. Babake hawezi akaelewa changamoto anazopitia, pengine anahitaji hela za kununua pedi walau ajisitiri kwa usafi wake. Hizi hela anaombaje? Ashakandamizwa na mila na desturi za Kiafrika. Kwa hiyo ni muhimu wanaume, watoto wa kiume waelewe hizi siku zipo na jinsi gani tunaweza tukamsapoti. Mwanao akikuomba hela, jamani baba naomba hela, ni naweza shindwa kusema naomba hela nikanunue pedi eti, lakini hata ona usumbufu, unaweza ukanipa hela hata kwa matumizi yako. Mimi mwenyewe kama mtoto wa kike, kwa sababu tushawapa hiyo elimu wa usafi na inavyoendelea kila mwezi, basi nitajua mimi nitakavyofanya bila kupata ile aibu. Ila nikimwomba baba au kakangu asione, atakumbuka kawaida. Ndio maana tunaona elimu hii pia ni muhimu watoto wa kiume nao waipate.
Asimwe, kwa nini baba afahamu hasa masuala yanayomhusu mtoto wa kike au binti yake wa kike? Ukiachilia mbali baba, lakini pia nyumbani kunakuwa na mama, kuna dada, na kama hao watakosekana pia kuna majirani. Pengine angewaambia. Kwa nini baba afahamu hilo? Kwa nini mtoto wa kike tu asipitie kwa mama ama dada akamwambia, alafu mama akamwakilisha kwa baba? Kwa nini mpaka lazima baba afahamu hilo?
Okay, kwanza baba itabidi ajue kwamba yeye ni mzazi, ana mtoto wa kike. Kwa hiyo itabidi ajiandae kwamba kila mwezi akianza kupevuka, kila mwezi hiki kitu kinatokea.
Kwa hiyo ni vyema baba kujihusisha katika masuala haya ili mtoto wa kike hata kuona kawaida kwamba baba, mama asipokuwepo nimwambie baba, baba asipokuwepo nimwambie mama. Sio tu mama na dada ndio wafanye kumsaidia kumpa hela ya pedi au kumpa pedi, ila baba aone kwamba ni kitu cha kawaida. Ndio.
Unadhani swala hili linaweza likapokelewa vyema na jamii zetu hasa za Kiafrika kulingana na mila na desturi, swala la mtoto wa kike kumwambia baba nipe hela ya kununua pedi, unadhani litapokelewa kwa namna gani?
Najua bado kuna changamoto na hicho ndio kitu cha ambacho tunataka kubadilisha, ila naona itapokelewa vyema kwa sababu wenyewe wanajua kwamba hiki ni kitu kinatokea kila mwezi. Kila mtu anajua kwamba hiki kitu kinatokea kila mwezi. Kwa hiyo ni vyema kila mtu apokee vyema hili swala.
Roda, kwa nini watoto wa kike hasa wanaona aibu, wamekuwa ndio wa kuona aibu kwenda kuwafesi wazazi hasa wa kiume, kuambia na shida moja, mbili, tatu? Kwa nini?
Tunarudi pale pale katika mila na desturi za Kiafrika. Kwa kawaida masuala ya kike ni ya wanawake tu na ya kiume ni ya wanaume tu. Lakini ulimwengu unavyoendelea, tukiingiza na teknolojia, mambo yanabadilika na hizi information ziko zishatoka. Yani kama mwenzangu alivyosema, ni jambo ambalo linafahamika, lipo. Ili sasa tufanyeje kama jamii, kama jumuiya? Maana dunia inavyozidi kuendelea ndo nasi tunafaa kubadilika kwa kasi pia. Yeah.
Pengine mradi huu wa Jali umeanza lini na mpaka sasa umefika maeneo gani, na pengine mmelenga kufikia mpaka wapi?
Jali, mradi wa Jali ulianza mwaka wa 2014 officially. Tumeweza kufikia mpaka mwaka jana, tumeweza kufikia shule 15 ambao ni takriban wanafunzi 10,000 na sio chini ya 10,000. Ambapo pia tumeweza kuwapa katika kila shule tunawapa mafunzo ya kati ya wiki 4 hadi wiki 6. Haya mafunzo yanatolewa na vijana ambao wamejitolea. Kwa hiyo kuna wenzetu wa Tanzania na wale ambao wametoka kwenye nchi zingine. Mwisho wa haya mafunzo tunawapa watoto pedi. Ila wale watoto kwenye haya mashule ambayo wameweza kuwa bora zaidi, tunawaita kama mabalozi, wanapewa mwaka mmoja wa pedi. Hivi tumewezeshwa sana na kuungana na kampuni tofauti, tuna wafadhili ambao pia wanatusaidia, na pia mwenzangu ataelezea zaidi jinsi ambavyo tunafanya campaigns ya kupata hizi pedi za kusupport kwenye hizi shule.
Tukirudi nyuma kidogo hapo kwenye masuala ya upevukaji wa mtoto wa kike, kuna swala la mahusiano hapo. Pengine mtoto wa kike anapopevuka labda tayari amekwisha kuwa na uhusiano na mtoto wa kiume ambayo pengine yeye anaweza kawa wazi zaidi kumwambia. Bado hapo nadhani sasa kutakuwa na haja kubwa sana ya kuzungumza bado na baba ama na kaka, kwa sababu mtoto wa kike akipevuka ameshakuwa na akili, amekuwa na mahusiano, ana boyfriend na vingine kama hivyo. Kwa nini bado arudi kwa baba? Shida yangu ni hiyo, kwa nini bado arudi kwa baba? Hata Mtanzania anaweza akajiuliza na jamii nyingine, kwa nini mtoto wa kike bado arudi kwa baba kumwambia jambo kama hilo? Huyu ameshakuwa, kwa nini?
Kwenye kipindi kile cha harakati za Lucy, ile trailer na vipindi vingine vikishakuwa launched, mtatazama. Unapata katika jamii kuna situations ambazo zinatokea, mama hayupo.
Majirani wapo.
Tuanzie nyumbani kwanza.
Aha.
Na Baba pia ni mzazi. Mtoto wa kike anavopata ugumu wa kumwelezea mzazi, iwapo mama hayupo, tuseme shangazi hayupo, mama mdogo hayupo, inabidi atoke nje ya familia yake kwa majirani. Anapoenda kwa majirani au yeyote yule kuomba msaada, ashajifungua katika hatari mbalimbali. Ndio tunapata mimba za utotoni, kuna masuala ya ukimwi, anaanza kupata mawazo mengine, siku mbili tatu nitafanya nini? Ndio maana tunasema ukimhusisha baba, ndiye mzazi, mzazi wa kwanza, tusioneane aibu. Na sio eti lazima uende umwambie baba eti samani baba leo siku za Baba akishajua hapati ugumu wa kukupa hela za ziada. Anaacha hela hapo, jamani mwanangu, hizo za kwako za kwa sababu unavotoa hiyo fursa ya mtoto wa kike kutoka nje kujitafutia, ndio masuala ya boyfriend, boda boda.
Roda, ngoja tusalie hapo. Katika ulimwengu huu ama katika kizazi hiki cha teknolojia, mambo ya kimitandao na nini, pengine mama hayupo, lakini mimi na wewe mfano Roda una simu, mama mimi 1 2 3 4 5, dada hivi 1 2 3, shangazi, si lazima wewe nyumbani. Bado mimi na kichwa changu kinarudi, bado naona kwamba bado kuna wepesi wa kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa safe, hasa mtoto wa kike, hata bila kumhusisha baba.
Sasa mimi nishakuwa ni tuseme mama mtu mzima katika jamii.
Au binti mtu mzima.
Ehe, nishakuwa binti. Ehe. Kuna yule ambaye ana miaka 12, 13, ndo kwanza kashapevuka. Ukimpa hiyo fursa ndio amuonee aibu babake, ndo tunasema inafungua milango ya hatari tofauti. Ila sisi kama Jali, mtazamo wetu ni kufikia Tanzania nzima, haswa kama ulivyosema, tunashukuru Mungu sisi ambao tuko mjini kidogo kuna mitandao, unapata fursa, unaweza tuma message, ila kuna wale vijijini kiukweli changamoto ni kubwa zaidi. Mtazamio wa TAI ni kuweza kuwafikia mabinti haswa vijijini kwa zaidi, na ila kuwapa huo mwongozo, kuwafungua akili ili kuona hii sio issue yenu tu, tuko hapo.
Wa vijijini.
Na pia katika program hii ya Jali mwishoni huwa tunakuwa na nini, mentorship ambayo tunapata wadada wanaweza kuwasiliana, na pia kati hizo wiki 4 na 6 trainers wengi wetu ni wa kike. Kwa sababu ina maana ya kwamba siku 2 kwa wiki ndani ya mwezi na nusu unaweza kuwa usha connect na mabinti. Kwa hiyo baada ya Jali Project, ina maana akili zao zimefunguka na wanaweza kuwa na mtazamo mpya ambao utasaidia siku za usoni.
Asimwe, ukiachia mbali mradi huu wa Jali katika taasisi ya TAI, kuna miradi gani mingine ambayo inafanyika pale?
Kuna mradi wa Jahazi na harakati za Lucy. Mradi wa Jahazi sana sana ni wanafunzi wa chuo wanapata elimu ya kuandika CV, yani kuwajenga ili waweze kujiajiri au kuajiriwa. Maana wengi kama sasa wale ambao wamegraduate, niseme mwaka jana, wengine wanaona ni vigumu, wanatafuta kazi, wanatafuta kazi lakini hawapati. Hawajui kwamba kuna kitu ambacho kinafanya labda wakose kupata kazi. Kwa hiyo mradi wa Jahazi ni inasaidia wanafunzi wa chuo kuweza kuandika labda vizuri CV, yani naweza kusema kwamba ni soft skills ambao wanaweza kupata ili waweze kujiajiri au kuajiriwa. Ndio.
Na yote hiyo inafanyika kwa wakati mmoja au pengine kila mradi unafanyika kulingana na muda wake, labda huu unafanyika mwezi huu, mwingine unafanyika, au zote zinakuwa launched kwa wakati?
Hapana, zote ni wakati mmoja.
Aha.
Zote ni wakati mmoja.
Labda tukisalia hapo Roda, mpaka sasa Ukifikiri tu kwa haraka haraka mpaka sasa tangu mradi huo wa JALI uanze, pengine mmefanikiwa kiasi gani kuweza kuwashawishi ama kufanya swala hili lijulikane kama ambavyo mlikuwa mnatazamia?
Kwa tuna nini shuhuda haswa kutoka shule fulani ambazo tulitembelea Bagamoyo na Morogoro, ambao wanatuomba tuende turudi tuwape elimu hasa watoto wanavyoingia kidato cha kwanza, kwa sababu wanaona wenzao waliopata hiyo elimu wanavyoendelea. Ila changamoto kubwa kwetu sisi ni tunavyoshindwa kufika mikoa yote ni ufadhili. Kwa hiyo sasa hivi tuko shule zaidi za Dar es Salaam, ila pia tuna mipango ya kuendelea, ila tukipata shuhuda ndio inatupa nguvu ya kuendelea kwamba kweli hii elimu inahitajika. Na ukishamhamasisha na ukishamwelewesha binti kujitunza na kujielewa, inakuwa rahisi sana. Atajua jinsi ya hata kumwelewesha baba au kaka bila kuvunja mila na desturi zetu za Kiafrika. Kwa hiyo tukipata shuhuda tofauti inatupa moyo sana ya kwamba ndio jamii inaendelea kubadilika na Tanzania itakuwa Tanzania mpya kweli.
Kwa maana nyingine, pale mnapoanza kutoa elimu hii ya JALI, mnahusisha pia na wazazi wanakuwepo ama ni wanafunzi tu ambao wao hasa ndo walengwa ndo mnakuwa nao pale?
Wanafunzi pia na walimu. Kwa sasa hatujawafikia wazazi, hatuja incorporate wazazi kwenye mradi wa JALI, ila zaidi tunawatumia walimu. Walimu, na cha muhimu pia ni kwamba walimu lazima waeleweshwe kuwa TAI inakuja kufanya hiki na hiki ili wanatupa ruhusa. Wakiona umuhimu wanaturuhusu. Kwa hiyo tunawatumia walimu pia kama wazazi, wote wa kike na wa kiume katika hizi shule.
Pengine watoto wa kike wenyewe ambao hasa ndio walengwa, Asimwe, wanapokeaje hili jambo? Wanafurahia ama pengine wengine wanasema sisi hatuwezi, labda kulingana na mazingira nyumbani na kadhalika?
Kwa kweli wanafurahi sana. Sana sana tukiwa tunaenda mashuleni kuwafundisha, kwa sababu saa ingine tunaweka kwa vikundi, wanaweza kutuambia matatizo yao kwamba aisee, mimi nilikuwa nasikia aibu, lakini tangu ulivyonifundisha sasa hivi naona ni kitu cha kawaida, mimi 1 2 3 1 2 3. Kwa hiyo ni kwamba wanafurahi sana, na pia wanafurahi zaidi pale kuna watu ambao tunaitwa champions, yani wale ambao wanashiriki sana kwenye haya mafunzo. Kwa hiyo ndio tunawagawia pedi mwaka mzima, za mwaka mzima. Na pia wasichana wengine pia tunawagawia pedi. Yeah.
Roda, pengine tangu mmeanza kuna shutuma ama malalamiko yoyote ambayo mmekwisha kuyapokea au mliwahi kuyapokea tangu mmeanza huu mradi wa JALI, hasa kuelimisha watoto wa kike, labda kutoka kwa wazazi au kutoka kwa jamii yoyote ile, kwamba pengine mnavunja au mnakeuka miiko ya Kiafrika? Mmewahi kupokea malalamiko kama hayo?
Ndiyo, kuna sehemu moja tumeenda na ilikuwa changamoto kufundisha topics zingine kwa pamoja. Kwa hivyo, kwa sababu hii elimu tunahitaji iwe wapate watoto. Hiyo changamoto tulivyoipata ilibidi tufuate kile ambacho walimu walikuwa sawa nacho. Hawakuwa wanataka hii elimu tuwape watoto wa kiume pia. Kwa hivyo tumepata hiyo issue sehemu na imebidi tuelewane nao mpaka watuelewe, ndivyo tunaweza endelea pamoja.
Pengine ninyi wenyewe kama hasa wahusika na wahamasishaji wa mradi huu wa JALI, kwa mara ya kwanza mlivyoingia na kuanza kulaunch huu mradi, mlikuwa mnaonaje ugumu wote pengine ambao mlikuwa mnafikiria kukutana nao, mlikutana nao?
Ndio. Kwanza, nilivyosema tunapata vijana ambao wanajitolea. Ugumu wa kwanza ni kuna language barrier. Mawasiliano.
Tuna trainers ambao wanapata shida kuwasiliana katika lugha ya Kiswahili.
Kwenda Kiingereza.
Ehe, yani watoto wengine wanaongea Kiingereza tu, ila tuna volunteers kutoka hapa hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Changamoto nyingine ni hiyo mila na desturi. Kwanza tulivyoenda mara ya kwanza, watoto wenyewe walikuwa wanatuonea aibu, maana tunazungumzia vitu vingi, sio tu masuala ya hedhi, ujauzito, HIV and AIDS, usafi wa mwili, kupiga mswaki, kuoga, yani kuwa nadhifu, personal presentation ni module nzima.
Mm. Mm.
Ila tulikuwa tunaona kwanza walikuwa wanapata aibu wenyewe kupokea hiyo information ilikuwa shida, ila tunabadilisha pia mbinu za kuwasilisha ujumbe na tunazidi kuwa bora.
Mm.
Kwa changamoto mnazozipata Asimu, unadhani kulingana na malengo ambayo mmejiwekea pengine baada ya miaka kadhaa, kulingana na changamoto hizo ambazo ninyi mnazipata kwa sasa, lugha hizo na vingine vingi, unadhani mtafanikiwa kama ambavyo mlitamani iwe?
Mm. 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 Tutafanikiwa kwa sababu wanasema kwamba ukifanya any through mistakes you get to be better. Kwa hiyo yani kama hizi changamoto tunajua changamoto tulipata changamoto fulani, tufanyaje ili tuweze kuzuia hiyo changamoto. Kwa hiyo ili tuweze kuzuia changamoto. Kwa hiyo siku zinavyoenda we get to be creative kufanya mbinu zingine ili tujue jinsi ya kuhandle hizi changamoto. Kwa hiyo miaka kadhaa mbele tutafanikiwa.
Tofauti na mradi huu wa Jali, una tofauti gani na miradi mingine ambayo mnaifanya?
Mm.
Hasa umesema kuna project ya jahazi, harakati za harusi. Tofauti ya hizo project zote ni
Hizi project zote zinahusiana. Zinahusiana kwa sababu gani? TAI kama TAI tungependa vijana wa Tanzania wahamasishwe ili kuchukua usukani kwa maisha yao, kuelewa kwa kupata ajira au kwa kujiajiri.
Mm.
Maana yake ni sisi kama TAI tunatoa fursa kwa vijana, either unaweza kuwa na wiki 4 hadi 6, unakuwa unajitolea, au unaweza kuwa na sisi kwa muda wa miezi 3. Unapata hizo training, soft skill training, na unaenda field kwenye haya mashule. Ila pia kuna wale vijana ambao hawajapata fursa ya kuvolunteer na TAI. Tunatoka nje, tunawafundisha waajiri wanahitaji nini kutoka kwenu.
Mm.
Unahitaji ukienda interview nafaa uwe upopoje. Tunatoa hiyo elimu. Na sisi tunavyozidi kujifunza tunapata feedback nzuri sana kutoka kwa makampuni. Waajiri wengi sana wamechukua volunteers kutoka TAI. Kuna wengi ambao walivyoingia TAI kama kujitolea, na baada ya miezi miwili mitatu kabadilika, kwa sababu tunawapa vijana fursa ya kufanya kutenda kosa, lakini pia kujikosoa.
Mm. Mm.
Na hivyo tunajifunza jambo ambalo huwezi pata ukiajiriwa. Ukifanya mchezo unafukuzwa kazi.
Mm.
TAI ni ile fursa ambayo tunawapa vijana. Kwa hiyo Jahazi project iko related na Jali, yani tunajenga viongozi wa kesho ambao pia wanaweza kuwajibika wao kama wao.
Mm.
Pengine umezungumza swala kuvolunteer ama kujitolea kwa vijana.
Ndio, ndio.
Asimwe, pengine mtu akitaka sasa kuingia TAI, mwisho wa siku mimi nataka kuingia TAI, ni vigezo gani ambavyo vinatakiwa kwa vijana hawa ambao wanataka kuvolunteer?
Mm. Tuna website yetu ya TAI Tanzania ambao kuna kuwaga na applications ya either kama unataka kujitolea kuvolunteer au unataka kuwa intern. Kwa hiyo kama tunaandikaga qualifications za hizo I mean vigezo.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo kupitia hiyo utajua kwamba nina qualify kuvolunteer au kuwa intern. Ndio.
Tunafika mwisho, muda wetu si rafiki sana. Una nini la kuzungumza pengine kwa kumalizia?
Mm.
Tunafanya campaigns kwa ajili ya kuchangia pedi ambayo inakuwa supermarket mbalimbali. Kuna supermarket Shoppers Mbezi ambayo ipo Mbezi, Mikocheni na Masaki. Na pia supermarket TSN ambayo ipo Bamaga. Kwa hiyo ukiwa tu unaingia ndani pale mlangoni, kuna kama niseme kama box hivi imeandikwa changia pedi, kuna logo ya TAI Tanzania pale. Kwa hiyo unaweza kuchangia pedi pa hapo.
Roda.
Tungependa sana kuwasiliana nanyi, kwa hiyo tunaomba like page yetu Facebook TAI Tanzania, Instagram tufuate TAI Tanzania, subscribe YouTube channel TAI Tanzania. Tungependa kusikia maoni yenu na watazamaji wetu, tuzidi kuwasiliane, tuone jinsi tunavyoweza kujenga Tanzania mpya kama vijana wa Tanzania. Asante.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huyo alikuwa ni Roda Mdina, meneja mawasiliano TAI, lakini pia alikuwepo hapa Asimwe Rutageruka, project manager kutoka TAI. Tukizungumza nao hapa kutokana na mada yetu ya leo ambayo ilikuwa inahusisha mradi wa TAI ambao mradi wa JALI ambao unasimamiwa na TAI Tanzania. Na tumezungumza mengi, lakini lengo hasa la mradi huu ni kuhakikisha mabinti wa kike au vijana wanakuwa hawana aibu, hasa kwa mambo ambayo yanahusu si baba si mama, wote ni wazazi na wote wanahusika katika kumjali ama kumlea mtoto yoyote, awe wa kike ama wa kiume. Kufika hapo, Jahara sehemu ya kwanza inakuwa haina la ziada, lakini punde nitarejea hapa kuletea habari kimataifa. Naitwa Joel Mwamuzi na unaangalia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante sana.
Thank you.
TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sasa nimerejea kama ambavyo nilikuahidi, ambapo nilikwambia kutakuwa na habari kimataifa mara baada ya Jahara sehemu ya kwanza na wageni wa siku ya leo. Tayari Jacqueline Christopher yuko hapa tayari kabisa kuletea habari kimataifa. Mimi naitwa Joel Mwamuzi na ndiye atakayekuja kuhitimisha katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Asante. Bye bye.
Naam, tukianzia nchini Marekani, serikali ya Rais Donald Trump imeongeza kinga ya muda karibu wakimbizi 7,000 wa Syria wanaoishi nchini Marekani wakati vita vikiendelea nchini kwao. Walikuwa wamepewa kinga ya muda dhidi ya kurejeshewa nyumbani chini ya mpango wa kibinadamu unaofahamika kama Temporary Protected Status TPS. Rais Trump amefuta mpango huo kwa nchi mbalimbali katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni na hivyo kuwaathiri wahamiaji kutoka El Salvador, Haiti na Nicaragua. Marekani ilisema kuwa haitakubali maombi ya wahamiaji kupitia TPS kutoka Syria. Mpango wa hadhi ya ulinzi kwa raia wa Syria ulipangwa kufikia kikomo tarehe 31 Machi. Mapema mwaka huu, Wizara ya Usalama wa Ndani ilitangaza kuwa itafikisha kikomo cha mpango wa kinga kwa raia 262,500 kutoka El Salvador, ingawa hatua hiyo itacheleweshwa kwa miezi 18. Na katika habari nyingine, jaji wa jimbo la Michigan anasema idadi ya waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya daktari wa zamani wa timu ya mazoezi ya viungo ya Marekani Larry Nassar imeongezeka mpaka kufikia watu 265. Mpaka sasa Dr. Ali amekwisha kuhukumiwa kwa makosa zaidi ya 175 baada ya kuhukumiwa kwa makosa 10 ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wasichana na wanawake wadogo wakiwemo wale wanaoshiriki michuano ya Olympic. Nassar anafikishwa mahakamani kwa mara nyingine tena kwa kukosa kudhalilisha wagonjwa katika chumba cha nyuma cha klabu ya mazoezi ya viungo huko Michigan.
Bodi nzima ya wanamazoezi ya viungo wa Marekani sasa imejiuzuru juu ya kushindwa kwake kulinda wanasarakasi vijana dhidi ya daktari huyo ambaye ameelezwa kuwa labda atakuwa ni mnyanyasaji mkubwa kuliko wote waliowahi kutokea katika historia. Na tukielekea katika habari za michezo, meneja Mauricio Pochettino aliwasifu sana vijana wake wa Tottenham kwa kuanza mechi kwa ukali baada ya Christian Eriksen kufunga bao la sekunde 11 pekee baada ya mechi kuanza na kufanikiwa kulaza Manchester United 2-0 uwanjani Wembley. Ilikuwa ni siku ya miamba kulala, kwani mabingwa watetezi Chelsea pia walilazwa 3-0 na Bournemouth, ushindi ambao meneja wao Eddie Howe ameueleza kuwa ni matokeo bora zaidi kwao kwa ligi ya Premier. Mabao ya kipindi cha pili kutoka kwa Callum Wilson, Junior Stanislas na Nathan Ake yaliwahakikishia Bournemouth ushindi wao wa kwanza ugenini katika mechi 7 za ligi. Chelsea nao wakaondoka uwanjani na kichapo kilichofikia kipigo kikubwa zaidi walipokezwa msimu huu. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa zilizoweza kutufikia katika meza hii ya Mlimani Asubuhi. Jina langu ni Jacqueline Christopher na hiyo ndio tamati ya Mlimani leo asubuhi, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia hapa Mlimani TV. Elimu kwanza.